Wacha hapo.
Kesi zote ulizofanya, pesa umeokota, mambo ya title deed, pesa unazo, bado unaniambia huna pesa.
Hizo kesi za 200 200 ni kesi gani hizo?
200 na za title ni ngapi uliotoa? Nipe pesa.
Njoo nikupe hizo pesa.
Hakuna cha pesa, nipe pesa hapa hapa.
Sasa tutavutana nini hapa? Mbona utakuletea aibu wewe?
Tutoe pesa wewe.
Eh? Pesa mbona nipe wewe pesa?
Katika mimi naye nani mume?
Wewe hapa.
Mume wewe.
Basi tulia, nishakwambia sina basi. Wataka nikafanye nini ndio msikitini?
Oh.
Wewe nini bwana, tumia akili.
Wazungu walikuambia okay, na wewe utaiona okay.
Nini?
Habari ndio hiyo.
Wewe una pesa zinaokotwa hapa. Paka ucheze hii ni bure. Jinga nini wewe?
Wenyewe. Ah, kibibi.
Ehe.
Kibibi kwa
Una nini ngongongo na asubuhi ngongo ngongo kutia tu tafrani, una nini?
Kwani siku hizi hapa wewe?
Nakaa hapa eh.
Na kibibi ankwenda wapi kibibi?
Sijui wala sitaki kujua. Hapa mtaani hakuna hata mmoja ambaye hajui kama Dida ndo anaiketi hapa. Wasema nini?
Unajua mimi ninakuja hapa najua kibibi yuishi hapa ndani. Sasa nilikuwa nakuja kumchukua tunakuja mkutano wa title kule chini ya mwembe.
Wewe wata kuzunguka, ukinizungusha huku na kule huku na kule. Ushabisha ushaniona mimi ndo nilotoka ndani. Ina maana kibibi haketi hapa, mimi ndo ninaiketi hapa. Na kama ni mkutano wa title, mzee Majidi alikuja niambia mkutano uko chini ya mwembe. Sasa nitakuuliza hapa chini ya mwembe.
Mimi sijakufuata wewe, mimi nakuja kufuata kibibi hapa. Mimi najua hapa nyumbani kwa kibibi.
Wewe sema lililokuleta, usizungumshie maneno. Sema lililokuleta kitu gani?
Yaani ukiniangalia ufikiria mimi ninakuja kufuata wewe, si ndio?
Hayo yako wewe, sijasema mimi, lakini pia yawezekana.
Yaani wewe ukiangalia mimi kitambi naweza tembea na mtu kama wewe kweli kitambi mtu. Eh?
Hebu rejelea tena, wasema nini kitambi?
Mimi kitambi naweza tembea na mtu kama wewe.
Watekesha wewe, ungetembea na mtu kama mimi Dida, usingejidaidai hapa mtaani kila mtu akakuona.
Mimi
Wewe tena kwani nasema na nani?
sikiza, sijui Dida sijui ni nani. Mimi bana sipandi ndege, napanda jet za kwenda kwa masekunde.
Wewe hupandi jeti, huna cha jeti, huna cha ndege, huna cha nibeba, panda punda ndo naipanda wewe.
Shafika. Namna gani bwana? Okay. Sasa kwa hivyo wewe ni punda ninakuja kupanda, sio?
Ndo nashangaa ukujabisha hapa ukitafuta nini?
Angalia mambo mengine ukizungumza ufikiria.
Tena uende mwende mukiambiana huko. Nenda ukieneza habari mukiambiana, safari anaikaa hapa Dida, msifikiri mtakuja bisha bisha ovyo ovyo kama mlipokuwa mkuja kimbishia kibibi hapa. Nenda ukawaambie na wenzako Dida ndo anguria pale. Hamtakuja mkibisha hapa ovyo ovyo sauti milango ngongo ngongo tafrani mtu upate hata kupumzika. Mkutano chini ya mwembe. Waja kumtafuta kibibi hapa tekesha eh.
Ngoja mimi ndo nitajua kwa sababu yeye lazima nipate mimi. Ushanielewa? Anti, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Anti, mbona mwitikia hivyo mwanangu ambavoni?
Namwitikia hivyo nini sasa? Kwani hamwezi kujikaza sauti zenu mkazungumza?
Basi aishi hayo.
Nani?
Vipi mapilipili boga yankwisha?
Nani huyu?
Huyu aitwa Riana, huyu mwanangu kutoka Changamwe, ankuja kitaa changu, amfanya mseo mkubwa huko karibu atunisho.
Nani huyu? Sasa unkuja naye mseo mkubwa hapa ndo wapi?
Ankuja mafichoni na kuja kumstiri mwenyewe, atauawa huyo.
Sasa kama tauawa,
Sasa si nakuja naye kumstiri huyo.
Umstiri wapi?
Alafu anti huyu.
Una nini wewe? Una mimba?
Kila kitu cha mwili.
Una mimba?
Ah?
Umimba?
Miba sina mimi.
Sasa nani huyu? Jeje jua wewe usinisumbue, usinitatize akili yangu wewe.
Anti huyu anaweza kuwa mke wangu mtarajiwa basi. Haya, sio taka hilo.
Na hizo tambi za stove zipeleke.
Tambi gani? Hizi nywele zake maridadi maridadi.
Nyele gani hizo? Nyele gani hizo? Mtoto wa kike kwa nini atembea na nyele chafu namna hii?
Uba anti yangu ndo huo. Yeye atakuchunguza ya watu.
Na wewe uzuri wako mgani wewe?
Sasa sikiza basi anti, si wajua kinachoendelea mtaani wewe.
Usoka ukamosha mamako vyombo.
Anti wanichora, wanichora.
Nini sasa hivi? Na kuchora nini?
Lakini mwanangu mimi naweza mwaktia pia.
Jifute.
Hizo. Basi basi yaishe, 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 yaishe anti,
Mbona niazirisha?
Uniaktie mimi wewe?
hize nini sasa?
Mimi labda nikupe masufuria uoshe ndiko kuaktia kwako.
Hizo tulia basi.
Mwangalie vipi.
Respect na.
Hizo.
Sasa sikiza anti yangu, wajua kinachoendelea mtaani wewe?
Mimi kwangu ni hapa hapa, sijui wewe si ndio unayehangaika huko kwa habari za mitaani.
Kuhusu mambo anti yangu, kesho tuangalie leo na kesho. Kesho tutataka tuje tujenge gorofa, na wajua mimi ndoto zangu ni za kujenga, nina mradi huo. Kesho nitakujenga gorofa, kuna title deed za piano kwa mzee Majidi sahihi.
Ama vipi? Sisi tunkuja tutataka tuone tukakuchukulia anti yangu.
Kabisa anti, haina haja uhangaike na sisi watoto tuko hapa.
Tuko.
Wewe ndo uliomtuma huyo aje nitwalie mapeni yangu mkakate title deed ya kazi gani?
Haja nitume.
Ah, sasa anti, title deed itakusaidia wewe mwenyewe.
Itanisaidia mimi kufanya nini?
Haina haja ya kuhangaika
Mbona kila siku haji akasema leo nkwenda Mzoa huko, si nkwenda Mokotapi ndo mkuja pata pesa.
Sasa sikiza. Title deed watu 1500.
kabisa.
Tupe 1000 sisi tutatoa, mimi nitatoa 250, Rihanna 250.
500, mimi 250, au sio?
Itakuwa 500 tutakuongezea kwa undugu, kwa ubinadamu na heshima na taadhima.
Kabisa.
1500.
1500.
Ya size gani?
Ni kubwa ile kubwa kuanzia ngani size gani?
3 3 3D sijui 4D ile 4D 3D pale, au sio?
3D. 3D, 4D, 3D pale wapata.
Sasa 4D 3D ni nyumba ya kiasi gani? Ya rumu ngapi JJ?
Oh, 7 sita, 7 sita.
Rumu
7 sita, 7 sita.
hiyo hiyo mwanangu.
Bed sita naye naye.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo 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 hiyo.
Hiyo.
1500.
1500 sisi tupe 1000 tu, 500 tutakuongezea kwa roho safi.
Haki ya Mungu tena,
Wewe ni mtu wangu, anti yangu nilea tangu mimi mdogo mpaka sasa nakuwa.
au sio?
Ama vipi?
Niyo title tu, lakini J wewe, JJ. JJ acha madde yangu JJ.
Walai anti nipe, mimi sijawahi kutapeli, nitakutapeli wewe mimi nitaishi wapi?
Wewe sijui ndo Rihanna, sijui kama Beyonce, sijui ndo wetu nani usema huyo wetu nani huyo.
Oh, Rihanna mwanangu.
Rihanna mwanangu.
Mwachilie alafu kisha tena usinikosea adabu hapa JJ, wewe mjinga mkubwa wewe.
Sawa. Sawa, amani, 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 amani. Amani.
Usipokuja nayo JJ title JJ kwa mzee Majidi.
Naja nayo anti.
Anti utuamini.
Kwa mzee Majidi. Wewe nyamaza wewe nawe nitakupigia dude sasa hivi.
Hize, mimi sishakwambia hize mpaka uharibu.
Sawa.
Mwenye rangi yake nzuri ile.
Poa mwanangu.
Alafu wa mkono nani ni kidonda?
Niachie. Timing, timing.
JJ hizi pesa zangu wewe JJ usiponiletea
Nakwambia mimi sahi sahi naja. Yaani sahi kwanza nikifika pale wananiheshimu, wewe mwenyewe si wajua.
Au sio?
Tutawapa kali, watatupa title twaja zetu. Au vipi?
Au sio
na usipokuja nao
Nakuja.
mwanangu?
wakana njaa wewe mwaka mzima wewe huli hapa utakula kwa huyo huyo sijui ndo karama wako wewe.
Hata usimind, hata usimind. Alafu nasahau kuna maembe na kuna viazi.
Sasa hukuja nayo anisabia nini? Na ninakwambia mimi tangu asubuhi nilete vitu vangu, viazi uviacha, maembe uyaacha.
Nakuletea, nakuletea, nakuletea.
Oe, na mind hii twenzetu.
Na
Yes, auntie bana, hapo hapo.
wewe fanya adabu wewe, wala mapilipili bogo na matatizo gani muangalie vipi.
Sasa kwani hatuwezi kula mwanangu?
Ngoja ngoja. Auntie, kuna viazi vibovu nitakuletea navyo tele.
Nini wewe?
Sasa viazi vibovu mvifanye nini?
Yanga kweli bwana.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Wewe Majidi wewe, haiwezekani.
Tulipe title mara mbili. Gani bana mzee?
Wewe.
Wewe usifanye watoto wadogo hapa.
Wewe sisi mbona wamtetea tetea?
Una tabia ngumu.
Nini bana wewe?
Ah, kimya.
Kimya cha nini?
Kimya
Nyamaza.
Kwani sisi watu wadogo hapa?
Mara mbili tunalipaje mtu mara mbili lakini?
Nyamaza niongee na serikali.
Haya, ongea.
Hebu nyamazeni azungumze.
Ken Rogers over. Eh? Wawe? Mimi na mkutano hivi sasa wa mambo ya title deed za watu. Haya, nitananiona nio kama nitananio basi nitananio. Sawa.
Usikia mzee Majidi?
Wewe
Wewe mzee Majidi. Hebu kata sikiza, wanisikiliza mzee Majidi.
huyu kwa nini wewe unapiga kelele kitambi kwa sababu gani?
Hebu ngoja mimi niseme kwanza mzee Majidi.
Ana haki ya kupiga kelele.
Yana kwa sababu watu tuongezee pesa.
Sasa watakanyamaza na utendi haki.
Tulipaje pesa mara mbili vipi? Tuwatete tulitoa pesa. Sasa hizi pokea tutoe pesa.
Ile
Wewe
Unatoa pesa
nenda huko.
Ni kazi ya bure watakufanyiwa wewe.
kina mama nyamazeni kwanza tusikilizane
Sisi tushalipa pesa.
Ulimlipa nani?
Wewe kuchukua pesa mzee.
naye huyu.
Nini?
Wewe Majidi wewe.
Ofisini kwako. Hebu usinikoroge wewe. Hapa tumekuja nimewaita.
Muona. Hamna cha kukorogwa wala cha kupikwa.
Mseme twende. Hebu subiri, subiri kwanza, subiri, subiri.
Hatutoi pesa. Hebu tusikizane.
Hebu nyamaza, wewe nyamaza. Wasikia, kumbuka, wasikia mzee Majidi? Mimi nililipia vipande viwili vya ardhi. Ushasikia bwana? Kipande namba 314 na namba 315 pesa nilikupa. Ushasikia? 314, 315. Na natarajia leo title deed hapa ziwe zimefika.
Sefu, ngoja.
Ziwe zimefika. Ushasikia?
Sefu, wewe Sefu.
Nini?
Mbona hukuniambia hiyo plot nyingine?
Wewe tulia tuzungumze mambo ya title deed hapa. Kwani kila kitu mpaka uambiwe wewe bwana?
Mbona
Wasikia mzee Majidi?
Aha.
Hapa 314 315 natarajia karatasi hapa.
Mimi ni bibi yake.
Sasa wewe mtu mzima, eh?
Bwana amenipita.
Wewe leo watakushindana wao kwa kelele?
Na sishindani nao kwa kelele, mimi nakueleza.
Eh? Sawa, mimi sikatai. By saa 4 na asubuhi zitakuwa title deed zimekuja na kila mtu apate yake. Ah, ni mia bwana.
Ni 100 hii, kwani mimi sijui pesa?
Mzee Majidi. Mzee Majidi, nakuuliza hivi.
Hebu leta kitu wewe, mimi nakupenda kitu kimoja tu. Ah, lete lete lete.
Ngoja mzee wa watu, mbona
Haya.
Mzee Majidi.
Aha. Tosha. Haya ndio mambo ambayo yanahitajika haya.
Wewe mzee Majidi, mimi niko na swali.
Pesa hapa kwanza eh?
Mzee Majidi,
Sasa
Eh.
niko na swali mimi.
Hebu msikizeni huyu.
Pesa eh?
Mimi niko na swali.
Wewe
Mimi title deed yangu vipi? Maana nilikuja pale ukaniambia oi sijui na nini, sijui hauna bathi, hauna nini, hauna sijui nini huduma namba.
Alilipa huyu.
Sasa vipi title deed yangu?
Mzee Majidi.
Ulilipa?
mbona tangu hiyo siku hujaja mpaka sasa?
Wewe si nilikuletea hapa usifanye mimi nikaenda kama si nilikupa pesa wewe. Ah, si nilikupa pesa.
Ufanye heshima, huyu ni mzee wa mtaa huyu.
Hata kama wewe
Hata kama lazima tujue mbivu na mbichi.
Mpaka tupate haki yetu, hata kama ni mzee wa mtaa.
Hatukatai, si mimi nimewaambia mkutano uko saini. Wale watu wa kisnal wa nanio anayewanze
Watu wa Lanzi hao.
watu wa landi hao ndio watakuja pale na hizo karatasi, kila mtu atapatiwa yake.
Sasa nakuulizaje Mzee Majidi?
Sawa.
Wajua duka langu duka muhimu sana. Nikikosa tatu Mzee Majidi utajua mimi sijui. Utajua hujui.
Hata mimi pale ofisini kwangu.
Kwa hivyo yangu itakuja maiji.
Ngoja maisha yule eh?
Yangu itakuja maiji ya dukani.
Si wewe utakuja uchukue, mimi nazungumza na nini hapa?
Ah, Mzee Majidi.
Nyamaza, wewe. Hebu tusikize. Ngoja ngoja.
Huyu analilia title, nyumba yenyewe ni ya kupanga. Huyu kiwanja alipata wapi?
Wasemaje?
Ngoja. Wewe tulia, wewe tulia.
Subiri, subiri, subiri.
Wewe.
Hatujamaliza. Huyu aishie.
Sasa
Mzee Majidi. Mzee Majidi. Mzee Majidi. Wewe mzee, naomba kuuliza kitu kimoja muhimu. Mzee, sikiza kwanza. Hizi title.
hebu ngojeni, mna maneno mengi.
Ngoja na kitanda. Wewe mzee Majidi, mimi ulikuwa unapangisha ama sikupangisha? Mimi na usinichanganye mzee kabisa. Ninachotaka ni title deed yangu. Ngoja. Ile nyumba nilopangisha mimi na baba mwenye nyumba yenyewe tushaelewana. Kwanza yule baba hana mke. Ninapangisha, ninanunua hiyo wewe haikuhusu.
Sasa mambo gani ya kuzungumza nyumbani haya?
Si nilikupa pesa? Ninachotaka ni title.
Kaeni na mkutano wenu huu.
Wewe usijali.
Ninachotaka ni title.
Wewe utapata hilo karatasi sawa?
Tena ufanye bidii pate
Mimi hata niko na
Hakuna wasiwasi
title. Kwa
ikoto pia.
bwana.
heri, mimi ndazama.
Kwa nini Nyanya Rukia hayuko hapa?
Njoo wewe hapa. Njoo.
Mimi niko na ikoto.
Wasema nini?
Kwa nini Nyanya Rukia hajakuja kwa mkutano?
Wewe Nyanyarukia ni mama yako.
Mimi nauliza.
Kwenda. Wewe unaniona goigoi mimi? Napiga vibaya sana. Uliza Jet Li alifunzwa na nani? Wewe unaniona hivi unafikiri ni machezo mimi? Na tina ya ubaya.
Odi. Wenyewe.
Nani?
Habari ya leo mama.
Nzuri.
Samahani, sisi ni watu wa lunch tumetoka ofisini. Tumekuta mzee Majidi.
Mzee Majidi hayuko antoka.
Sasa sisi kwa tunamhitaji yeye, maana tumpewa hizi title deed ambayo tumletee yeye kama mzee wa mtaa.
Mimi ni mkewe. Mkinipata mimi mnampata yeye.
Sawa, wewe ni mke wake, lakini wewe si mzee wa mtaa. Tumeambiwa tumkabidhi mzee wa mtaa. Wewe mzee wa mtaa?
Mimi basi ndiye kusema. Mimi ndio serikali. Hata mkampa haezi gawanya isipokuwa mimi.
Ah, wewe ndio serikali.
Ehe.
Sasa mama, ili tusipoteze muda, usije tukakupatia hizi, maana mali ya umma hii. Wajua nyinyi wanawake, jambo la kwanza.
Usijali babangu. Usijali kabisa. Hapa kwangu zimfika. Hapa ndio nyumbani kwake na mimi ndiye mkewe. Hani.
Sasa kabla hatujakabidhi huu mzigo, tunaomba usaini kidogo hapa, uandike namba kwa simu na nambari yako ya kitambulisho, ili tuwe na uhakika kwamba ni wewe ni mke wake wa halali. Maana wanawake wa siku hizi wanaweza kumpatia siku mbili tatu, oh amekimbia sijui nini, ukamwacha mzee wa mtaa nini taabani hapa.
Ah, siwezi. Hilo kwangu haiwezekani. Mimi na yeye kaa uji na mgonjwa bwana.
Wacha.
Lete.
Haina shida.
Haya.
Haya, asante mama.
Haya. Karibuni.
Haya.
Shukrani.
Karibuni chai.
Mzigo ufike huo.
Asante.
Hata maji ya munwe.
Ah, tuko sawa.
Shukrani mama.
Ah, karibuni.
Asante.
Nakwambia mwanangu, mimi najua wewe ndo janja. Twende nazo mwanangu, kwani iko nini?
Hamna lolote.
Au sio? Janja la mtaa lishaingia, au sio mwanangu?
Twajua riski hizi ndo riski mantasha.
Kabisa mwanangu.
Jamani. Sasa ni hivi, si ndio?
Ah,
Nini wewe?
Ah?
Nini sasa?
Si twenda kwa mzee Majidi?
Kwa mzee Majidi ni huku mwanangu, mimi nakuta mjanja, kumbe puyanga kweli.
Ah, kwa hiyo leo mimi waniita puyanga, si ndio? Nilokuleta hapa mtaani kwa heshima na taadhima na radhi za wazazi wangu. Leo waniita puyanga, si ndio?
Mimi nakwambia kwa mzee Majidi ni huku mwanangu, mbona unielewi?
Tufikishe. Sasa kwa mzee Majidi mimi ndo nakujua ama wewe mtu wa Changamwe ndo akujua? Wewe si mjinga mjinga wa Changamwe utakujuaje huko?
Oh, mwanangu acha ujinga, wasikia?
Ah.
Tena usirudie tena kuniita mjinga, wakuta eh?
Ah.
Mwanangu mimi ndo mjanja wa jiji na mimi ndo Rihanna na huku ndo kwa mzee Majidi.
Wewe mjanja. Kwa mzee Majidi ni huku bana.
Kwa title deed bana nini?
Basi nenda wewe bana. Unajua mimi unizengua simu zangu bei ghali ujue.
Nitaenda. Bei ghali ya shilingi ngapi? Shilingi 10 hiyo bei ghali ya wapi mwanangu?
Ah.
Oh wewe.
Sasa sikiza, mimi nishakuwa na akili yako yote. Ama vipi? Huu mradi wa majamvi, mimi nataka uende ukampelekea mamake Mariamu pale.
Ah, ngoja mwanangu, ngoja ngoja.
Shauri.
Letenga tukamzidia nchi yako liko wapi?
Lipi? Tenga lipi? Tenga lipi hilo? Tenga lipi? Kuna tenga mimi na oh, ungesema lile tenga la dijitali zile sijui. Ili hapa.
Emu nshike.
Jero jero. Hauwezi shika, utashikaje?
Hebu basi nuse.
Unuse nini? Unuse nini?
Nuse kama pesa mwanangu nini?
Hii pesa utanusaje pesa wewe?
Elete.
Sasa cha kufanya mimi ndo mjanja wako ama vipi? Kama ni mjanja wako cha kufanya ni hivi. Mimi nataka uchukue haya majamvi ama vipi? Uende ukampelekee mamake Mariamu pale. Juzi ninapelekea chupi viatu akakataa, akasema nataka majamvi kuweza kuwa na maulidi ama kukawa na msiba wa dharura, ushaona?
Oh, mwanangu usijifanye mjanja wakuta.
Sijifanye mjanja.
Mwanangu mimi waspendi kuaktiwa mwanangu, nitakuumiza mwanangu.
Rihanna, Rihanna, usinizalilishe mwanamke.
Nitakuaktia mwanangu, si wanijua tena.
Basi sikiza, utapewa tenga na jero. Wataka nini? Wataka roho yako?
Au sio?
Atakupa tenga na jero. Niambie wataka nini?
Nakuuliza hiyo nyumba iwapi?
Wataka dunia nikupe?
Ngoja, hiyo nyumba iwapi mwanangu?
Hiyo nyumba sikia basi, nikuelekeze, acha moto.
Ngoja mwanangu.
Njoo nikuelekeze. Wakujua hapo kwa Makiopio nikamsalimia yule kuuza samaki.
Ah.
Yule Makiopio kikata chochoro tu yule mzee Hamisi hapo nyumba hiyo na ya green na mlango wa red.
Au sio mwanangu?
Ah, utaiona hapo.
Barida.
Sawa?
Oh, eh.
Ah, pamoja ile mbaya. Watakuletea ujuaji wake wa Changamwe. Hapa mjini akili zote za kwangu za lala ndo zapitia.
Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Nani mbona alifanya fujo bwana?
Habari asubuhi mama.
Nzuri.
Mzee Majidi yuko?
Mzee Majidi hayuko.
Sasa yuko na tumeambiwa kuna mkutano huku.
Wewe hata uchelewa. Mkutano ufanyika huko.
Wapi tena?
Huko kisimani karibu na Mwembe kule. Ndipo pale ulipofanyika. Wewe waja huko. Huko.
Kwa hivyo hizo title deeds za peana huko?
Nakwambia hata wachelewa. Mimi mwenyewe tayari ona nishapata zangu. Kuna kina Sefu huko, wanatoka na magunia ya title. Wewe mpaka saizi uko hapa.
Ah, basi acha niende.
Mzee Majidi si ajifanya ajua ataingia chuo cha siafu safari hii. Hata kunipa pesa mimi, afikiria nini eh? Mwanamume mgumu kaa nini? Ataona. Nilimwambia ataona, ataona eh.
Ah, leo kumeletwa zawadi.
Nothing.
Baby. Bibie. Hela mna mtu. Bibie. Shh. Ah. Hao wenye gereza wameenda wapi? Ah. Sasa yeye ameondoka amekwenda wapi? Eh?
Maye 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 maye. Sasa huyu amekwenda chukua. Sasa atakuwa amekwenda nazo wapi? Atakuletea balaa huyu na watu. Wewe bibie. Title deed za watu mimi nitafanya nini? Eh? Naingia wapi sasa?
Mimi bana nimekwambia mimi huko mahali siendi.
Ah, cheki nipeleke.
Ile njia ni mbovu, iko na mawe, mabonde, mimi hata sikuelewi.
Sasa ni mbovu na ni kwetu. Ni mbovu lakini ni kwetu, nitafanya nini?
Ni sawa lakini hakuingii pikipiki, si mimi ndo nakwambia hiyo njia ni mbovu.
Ah, kwa ingia juzi nilipelekwa, juzi nilipelekwa juzi.
Oh, wataka ni karibu bearing, wataka ni karibu bearing. Bearing hujui kama ziko gali hizi wewe.
Juzi, cheki, juzi mimi nilipelekwa na pale pale kabisa.
Kwanza hiyo style si keti keti poa.
Ah, mimi sikai vizuri bana.
Weka fulu vizuri nawe.
Wataka unifikishe pale kwa sijui mbamsi sijui ni nini pale niruke juu nikushike.
Ndo sasa si ndo poa, si vizuri.
Ah, poa gani sitaki, nilikwambia sitaki.
Basi shuka, mimi siwezi kupeleka maana ile njia ile mimi nakwambia mimi siwezi kupeleka.
Ah, siwezi shuka bana. Mimi nishakupa 100 na utanipeleka, nishakupa 100.
Mimi siwezi kupeleka.
Nipeleke mimi, pesa ni yako.
Ah, shuka shuka.
Ah, wewe nipeleke bana. Huyu wewe hakuna pikipiki zingine.
Ah,
Shuka.
Huyu bike ile pale ndio kachukua vipi bana?
haina pesa. Ah, hebu nipiche bana.
Ah, huyu mwanamke vipi bana?
Hebu twende.
Ah, wewe bana, wewe wanipeleka bana, wanipeleka mimi
Tulia wewe, nakupeleka
Twende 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 twende
sitaki bana.
lini pesa yako?
twende.
Wewe bike, ah wewe vipi? Huyu mwanamke vipi huyu bike ni nyingi hapa bana. Ah. Sasa mimi nafanyaje sasa hivi?
Hii ndio balaa hii. Sasa nitafanyaje mimi eh? Mkaratasi anangojwa, watu wamekaa maskota muda mrefu.
Afadhali tunguje.
Salamu alaikum.
Salamu Tutaki salamu bwana.
Salamu. Alaabtayna rabnaa saa inay ana dhahay hadda waa soconaa waxayna rabnaa.
Wewe ulituambia tuje saa 4 hapa bwana.
Saa 4 ndo sasa.
Ndio tumfika sasa hivi.
Karibuni, ndio hiyo nanio nilikuwa nataka ku nanio.
Unataka kufanya nini?
Sasa
Unataka kufanya
Nyayo za washa kweli kweli.
Wewe unapiga mziki
Nauawa, nauawa. Nauawa. Nauawa leo. Hebu ondoka wewe. Unaona nauawa alafu unaniangalia.
Sisi tunamtafuta hivi bwana.
Maya maya. Maguu. Ah. Oh. Ah. Kama mwenye mimba. Salala. Au ukiwa mtu mzima ni basi. Ayo, vitu vyangu.
Huyo hapo hapo. Shike, mshike. Si mimi naambia nyinyi mzunguke na huku.
Basi taratibu.
Si mimi naambia mzunguke.
Taratibuni.
Mimi nilikuwa najua tutapitana hapa hapa. Nakwambia zunguke na huku. Nyinyi mnisikize.
Taratibu. Taratibuni. Njoo, njoo, sogea kitambo.
Tusumbua sana.
Sogea kitambo.
Unajua
Sasa ngoja kwanza. Tuelewaneni. Wale watu wananio, watu wa water ewe.
Watu wa lanzi.
Wewe mzee.
Ngojeni.
Wewe kitambi.
Na sikizeni.
Twende twende twende.
Nataka tuelewane.
Mbele twende.
Sio hivi
Twende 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 mpaka kwako nyumbani.
Chifu, chifu. Chifu uko wapi chifu?
Twendeni huko.
Twende mpaka nyumbani.
Leo lazima kieleweke.
Basi sasa pole poleni jamani, mbona mko hivi?
Utazitoa. Utazitoa.
Lazima kieleweke.
Wewe mwenyewe wajinga wewe.
Nani?
Usitaki kutusumbua mzee.
Niwacheni nizungumze basi.
Hebu tuelezee hapa ziko wapi wewe kwanza
Sawa, niwacheni basi. Sasa mkinishughulika hivi mtaelewana
Fungua mlango.
wewe nilikupa 200 yangu mimi, ulichukua 200 yangu mwezi.
vipi? Sawa, niwache basi bwana.
Fungua mlango title.
Hebu simama hapa ufungue mlango.
Sasa niwache basi.
Wewe simama hapa ufungue mlango.
Mbona jamani mko hivi?
Wewe nini bwana?
Siku zote naishi na nyinyi hapa, kumbe mko hivi.
Hakuna cha kuishi na sisi hapa.
Hakuna cha siku zote.
Wewe mzee nini bwana?
Sikizeni.
Fungua mlango tuchukue title.
Title deed zimekuwa hapa.
Hebu fungua huu mlango wewe.
Angalia, angalia. Kumefungwa.
Sasa hii kufuli inatusaidia nini sisi?
Ndio mimi nasema hilo
Wasemaje?
Wasema nini?
box hilo lilikuwa na hizo title deed za mzee.
Kwa hiyo
Kitu ambacho kimetokea.
Box lipi hilo?
Kuna box hili hapa. Asomeni hili hapa.
ndio hili.
Unaona?
Alafu
Bibie yule mke wangu yule amechukua ya makaratasi akaondoka nayo.
mke wako na sisi hapa inatuhusu nini? Wewe kijana, hebu tuende naye huyo.
Tafadhalini. Angalia.
Ngoja. Wewe mke wangu ana title, pesa zetu sio pesa zetu tulizokupa.
Ziko humu ndani.
Pesa.
Amechukua.
Huko mpeleke polisi.
Tafadhalini bwana, sasa bwana.